Shirika la Viwango Tanzania TBS linapenda kuwataarifu wadau na wananchi kwa ujumla kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria ya fedha ya mwaka 2019 ambayo imeleta mabadiliko katika sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009. Katika mabadiliko hayo, TBS imeongezewa majukumu ya kudhibiti ubora na usalama wa chakula na vipodozi, majukumu ambayo yalikuwa yanatekelezwa hapo awali na Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA. Wizara, taasisi na halmashauri zilizokuwa zimekasimiwa majukumu na iliyokuwa TFDA kwa wakati huo kusimamia masuala ya usalama hasa katika machinjio, bucha, mamalishe na mahoteli zitaendelea kufanya kazi hiyo wakati hatua za kuweka utaratibu mpya chini ya TBS zikiendelea. Vile vile, kwa sasa matakwa ya kibali cha usajili wa bidhaa zinazoingizwa nchini kilichokuwa kinatolewa na TFDA na kuingizwa kwenye mifumo ya kielektroniki ya TRA kimeondolewa. Badala yake cheti cha ukaguzi wa TBS, yaani COC, au kibali Import Clearance Permit cha shehena husika kinachotolewa na TBS kitatumika. Pia wafanya biashara ambao leseni za biashara na usajili wa majengo ambazo zimekwisha muda wake wataendelea kutoa huduma katika kipindi cha mpito cha miezi mitatu wakati shirika likiendelea kukamilisha taratibu za uhuishaji wa vyeti husika. Vile vile, wafanya biashara ambao vibali vyao vimekwisha muda wake, tunaomba wafike katika ofisi ya TBS iliyo karibu ama watume maombi kwa njia ya barua pepe ili kupatiwa barua itakayokuwa kielelezo katika kipindi hiki cha mpito. Shirika linapenda kuwatoa hofu wadau wote na wananchi kwa ujumla kuwa mabadiliko haya hayataathiri utendaji wa taasisi, kwani tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa huduma hizi zinaendelea kutolewa katika kiwango kinachotakiwa. Tumeshawasiliana na ndugu zetu wa iliyokuwa TFDA kwamba wafanyakazi wote waliokuwa wakishughulika na masuala ya chakula na vipodozi wote tutawaabsorb huko. Na mitambo, baadhi ya mitambo mingine huwa mara nyingi inaweza ikafanya kazi mbili, kazi za upande wa mfano famasia nini wa madawa na chakula. Kwa vitu kama hivyo tutawaachia, lakini vile ambavyo mitambo ambayo inatumika exclusively kwa ajili ya chakula na vipodozi, basi tumeshakubaliana kwamba hiyo itakuja TBS. Ongezea pia na hilo kuna vifaa tiba. Sisi pia tulikuwa tuna aina ya vifaa tiba hapa vichache tulikuwa tunashughulika, ambavyo ashakumsimatusi ni condom na gloves, right, na gauze. Hivyo vitakwenda vifaa tiba, tutawapa mashine zake zitakwenda kule TFDA, iliyokuwa TFDA.